Bana, it's another a beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na moja story kubwa ambayo na kusogeza rana kutokea hapa BongoMedia1 is all about ujio wa album mpya ya mtu mzima Darassa CMG all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania inayofahamika kama A Slave Become a King, na ni moja album ambayo imekusanya wakali kibao kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, lakini pia ni moja album kali ambazo zitakuwa zimetoka kwa mwaka huu wa 2020. So kwa wale mafansi wote wa mtu mzima Darassa all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, ni kwamba siku ya leo ya Desemba 23, 2020 mtu mzima Darassa CMG bana ata release album yake mpya inayofahamika kama Slave Become a King, na naamini kabisa itakuwa ni moja album kali all the way kutoka kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, kutokana na wakali kibao ambao mtu mzima Darassa CMG amewashirikisha humo ndani. Na bila shaka tuna msanii kama Billnass yupo ndani album, lakini pia tuna mtu kama Ben Pol, tuna msanii kama Dogo Janja, tuna msanii kama B2C, kuna msanii kama Eddy Kenzo, tuna msanii kama G-Boy, tuna msanii kama Rich Mavoko, au sio? Lakini pia tuna wasanii wengine wakali kama kuna Nandy, kuna msanii kama Maua Sama, tuna msanii kama Jaiva na wasanii wengine wakali ambao wanapatikana kwenye albamu hii mpya ya mtu mzima Darassa CMG inayofahamika kama A Slave Become a King. Lakini pia ni moja album ambayo imekusanya ngoma 21 humo ndani, wakiwemo wakali kibao kama nilivyokutajia before. Lakini pia ngoma namba 1 ambayo inapatikana kwenye albamu hii mpya ya mtu mzima Darassa CMG inafahamika kama Proud of You, aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na ngoma namba 2 inafahamika kama Water aliyomshirikisha mtu mzima Mr Burudani. Lakini pia ngoma namba 3 Umeniloga featuring Kasimu Mganga. Lakini pia ngoma namba 4 inafahamika kama Nimetumwa Pesa aliyomshirikisha mtu mzima Billnass pamoja na mtu mzima Ben Pol. Na ngoma namba 5 inafahamika kama Loyalty aliyomshirikisha mtu mzima Marioo pamoja not Marioo pamoja aliyomshirikisha mtu mzima Marioo pamoja na mwanadada Nandy. Lakini pia ngoma namba 6 inafahamika kama Size Yao aliyomshirikisha mtu mzima Dogo Janja. Lakini pia ngoma namba 7 inafahamika kama Usiniletee Shida Usiniletee Shida aliyomshirikisha mtu mzima Femi One. Lakini pia ngoma namba 8 inafahamika kama Blessing aliyomshirikisha mtu mzima Aba pamoja na mtu mzima Mr T Touch. Lakini pia ngoma namba 9 inafahamika kama Love is a Free aliyomshirikisha mtu mzima Win. Lakini pia ngoma namba 10 inafahamika kama Hands Up aliyomshirikisha mtu mzima Maua Sama. Lakini pia ngoma namba 11 inafahamika kama Lock Me Down aliyomshirikisha mtu mzima Jaiva. Ngoma namba 12 inafahamika kama My Life aliyomshirikisha mtu mzima Chiboa pamoja na Malisa. Na ngoma namba 13 inafahamika kama Utanitoa Lo aliyomshirikisha mtu mzima Juma Kakele, not Kakele Juma. Lakini pia ngoma namba 14 inafahamika kama Haso, amekaa mtu mzima Darassa CMG mwenyewe. Na ngoma namba 15 inafahamika kama Nikiondoka, alokaa mwenyewe mtu mzima Darassa CMG. Na ngoma namba 16 inafahamika kama Sege Dance aliyomshirikisha mtu mzima Rich Martin au Rich Mavoko au Billionaire Kid all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Na ngoma namba 17 inafahamika kama Shemeji aliyomshirikisha mtu mzima Baraka Da Prince all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Ngoma namba 18 inafahamika kama Heta.
Lakini pia hiyo ngoma amesimama mwenyewe mtu mzima Baraka, not Baraka, mtu mzima Darassa CMG. Lakini pia ngoma namba 19 inafahamika kama Nana aliyomshirikisha mtu mzima G-Boy pamoja na mtu mzima Kakele pamoja na Eddy Kenzo pamoja na mtu mzima B2C. Na ngoma namba 20 inafahamika kama Boss aliyomshirikisha mtu mzima Ben Pol. Lakini pia ngoma namba 21 inafahamika kama I Like It aliyomshirikisha mtu mzima Sho Madjozi. Bana, hiyo ndo album ya mtu mzima Darassa CMG yenye track 21 inafahamika kama A Slave Become a King. Na kama nilivyokusanua, ni moja album ambayo ina wakali kibao. Tumemwona msanii kama Ben Pol ndani yumo, kuna msanii kama Baraka Da Prince, kuna mwanadada Sho Madjozi all the way kutokea kule nchini South Africa, kuna msanii kama Eddy Kenzo all the way kutokea kule nchini Uganda. Lakini pia tuna wakali wengine kama kuna Dogo Janja, Kasimu Mganga, Ben Pol kama nilivyokusanua before, kuna mtu kama Bernas, tuna mtu mzima Alikiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Na mimi naamini kabisa ni moja album ambayo itasikilizwa sana kutokana na wakali kibao ambao mtu mzima Darassa CMG amewashirikisha umo ndani. Lakini pia kiu kubwa ya mashabiki wengi ni kutaka kuona Alikiba amefanya nini katika track nambari 1 inayofahamika kama Proud of You featuring Darassa CMG, au sio? Na naamini kabisa itakuwa ni moja ngoma kali kwa sababu ndo ngoma namba 1 kabisa kwenye album hii ya A Slave Become a King. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, kaeni mkao wa kula kwa sababu siku ya leo Darassa CMG atadondosha hii album ya A Slave Become a King na ngoma namba 1, kama nilivyokuambia, ni ngoma ambayo Darassa CMG amemshirikisha mtu mzima King Kiba. Na kama unavyojua Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye kiukweli anatisha ile kinoma noma, lakini pia ni msanii ambaye ukimshirikisha humo ndani naamini lazima afanye maajabu makubwa sana. Hakuna sifahamu uwezo wake wa mtu mzima Alikiba since way back, na wasanii wote ambao wamekuwa wakimshirikisha by the way wamekuwa wakipata hit song kali. Tuzungumzie ngoma kama Nandi, nibakishie moja chupa kali sana. So bana, wale fansi wote wa mtu mzima Darassa CMG all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava, kaeni mkao wa kula kwa sababu albamu hii itakuwa inapatikana kwenye zile digital platform zote za kuuzia muziki duniani. So unaweza ukastream kule ukaisikiliza, kisha naomba urudi hapa kuniachia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Albamu hii mpya ya mtu mzima Darassa CMG, we binafsi unaionaje? Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.